Moja katika faida kubwa kabisa ya kimpira ambayo ipo ndani ya kadi hii ya NBC, ukijisajili kuwa mwanachama ni unapata huduma yako ya N-card. Yaani maana yake ukiwa unakuja Jumamosi uwanjani una haja ya kuwa na kadi nyingi. Kadi yako ni moja tu ya NBC. Fedha zako unaweka humo na hiyo kadi pia inakuwezesha kuingia uwanjani.
Yocha. Mambo vipi?
Wakati viongozi wetu wakisaini, ndio makofi kidogo kwao.
Ukipiga sogea pembeni basi kidogo. Mnyama mnyama.
Asante, simama sasa waandishi wa habari waweze kupata picha. Tabasamu kidogo Simon, hatuji kupigana, ni zoezi la kusaini tu. Hapo safi. Asante sana, asante sana. Kabla mjaondoka viongozi wetu, uongozi wa klabu ya Young Africans umeandaa pia zawadi ya jezi ya nyumbani ambayo tunakwenda kumkabidhi kaka yangu Elvis hapa kwa niaba ya NBC. Ni mpenzi wa kuweka namba, ni kushauri andika namba 5. Utanikumbuka Jumapili asubuhi nilikuwa namaanisha nini. Asante sana viongozi wetu, na ningeomba msaidie kupokea hii jezi, alafu viongozi naomba msishuke. Mabibi na mabwana, sasa ndo tunakwenda kwenye zoezi la kuzindua kadi za wanachama wa klabu Young Africans kupitia benki bora, benki ya taifa, benki ya NBC. Na tuanze kuhesabu sasa. 1, 2, 3. Makofi, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Huu sasa ni mfano wa kadi onekana. Vigelegele hayupo leo? Asante, asante sana, asante sana viongozi wetu. Na kinachofuatia sasa hivi ni uongozi wa NBC sasa kwenda kukabidhi. Ni kadi ya rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said. Hiyo ni kadi namba 1 ambayo NBC wametengeneza, na Engineer Hersi Said amekuwa mwanachama wa Yanga kupitia kadi ya NBC. Asante sana. Sishuke hapo. Kadi namba 2 ni mtendaji mkuu wa klabu Young Africans. Mama, mzee umetoka leo. Hiyo ni kadi ya CEO wa klabu Young Africans Andre Mtine, na yeye amejiunga kupitia NBC. Kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel. Karibu sana mkurugenzi. Huo ni kadi yake ambayo ameipata leo hii kupitia NBC. Asante sana. Kwa upande wa viongozi tumemaliza, na mfano kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni ya wanachama wa klabu yetu Young Africans ambao na yeye amejiunga kupitia NBC na anakabidhiwa kadi yake hapa hapa. Sekeli yupo eh? Asante sana. Mheshimiwa, kadi nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kadi ya mwanachama wetu anaitwa Abdalla Sekeli. Miongoni mwa wanachama wa Yanga kupitia NBC. Au alipata na fulana eh? Safi kabisa. NBC mambo ni mazuri. Nimewambia asubuhi, mchana na jioni. Makofi kwa NBC bwana. Sio unaitwa kwenye hafla alafu unakuwa uelewi. Kabla ya hafla unaanza hafla kwanza hapo nje, afu unaingia ndani. Kadi ya mwisho ambayo niko nayo hapa ya Jipunji ni kadi ya mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaban Kamwe. Asante, asante sana viongozi wetu, na tufuatia sasa ni zoezi la picha.
Zoezi la picha, kwa picha nzito, picha ya kihistoria, picha ambayo ndani yake pia yuko mwenyekiti wa Coastal Union. Kenda kwenye mkutano wa Coastal unawaambia jamani kuna kadi. Makofi mengi kwa mzee Mguto jamani. Asante sana. Kuna watu wanaishia kuliona Google tu. Hili kombe toka mmeingia kudhamini, kuna watu wanaliona Google tu. Yanga tuko nalo na rais ametamka hapa, mkiweka mkataba miaka 20 bingwa atakuwa Yanga miaka 20. Hiyo ndio picha ya Yanga. Asante sana wana Yanga. Asante sana. Au tupige kidogo. Tabulele. Tabulele. Asante, endeni mkakae sasa ndugu zangu. Kwa maswali mnahitaji kuuliza, basi fursa ndio hii, karibie muweze kuuliza, na viongozi wetu wote wako hapa, upande wa NBC, upande wa Young Africans watakuwa na majibu nayo. Karibu ndugu zangu waandishi wa habari kama yako maswali.